Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejisifu na sifa ya alhikma, na Mwenyezi Mungu ni hakimu, bimaana Allah jalla jalalu ni mwenye kuwa na hikma, na hikma maana yake ni mtu kuweka kila kitu sehemu yake au pahali pake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa hii ya hikma, yeye ni mwingi wa hikma, bimaana alhakim wa huwa alhakimu alalim, yeye ndo mwingi, yeye ndo alikuwa na hikma zaidi na yeye ndo mjuzi zaidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa ni mwenye kutoa amri ana malengo. Na hii ibada ya saum tuliofunga siku 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada hii ya saum kuna malengo Mwenyezi Mungu yakusudia. There are goals that we have to achieve. Katika khutba yetu ya leo tutaangazia malengo 8 ambayo Mwenyezi Mungu yataka ama anayokusudia katika somo. Kweli tutakana tufunge, na katika moja katika malengo ni kuwa na takwa, lakini si takwa peke yake. Ulama wametaja 8 goals, malengo 8 ambazo tutakana tuweze kuyafikia katika ibada hii tukufu, na kuna nyingi zaidi, lakini tumetajiwa hizi 8 na baadhi ya ulama. Watukufu waumini, ibada, kila ibada iko na malengo. Tuanze na sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi tuwe ni wenye kusimamisha swala, kuna malengo, na miongoni ya malengo ambazo Mwenyezi Mungu akusudia katika Qur'ani, kwa nini twaswali, ni ili tupate kumtaja Mwenyezi Mungu. Asema wa aqimis salata li dhikri, simamisheni swala ili mupate kunitaja. Na naam, tunapomtaja, tunapoingia ndani ya swala, imma wasoma Qur'an ama wamtaja Allah ama waomba dua, hakuna lingine. Swala from A to Z, imma ni dhikr na imma soma Qur'an ambayo pia ni dhikr au dua, hakuna nyingine zaidi ya hapa. Ukipiga takbira, Fatiha ni Qur'an. Ukirukuu, subhana rabbil azim ni dhikr. Ukiinuka, samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd ni dua. Ukisujudu, subhana rabbil a'la bihamd. Ukikaa, rabbi ighfirli, mpaka umalize salamu. Ndio maana Allah asema swala hii nimeleta ili mupate kunitaja, kunikumbuka. Afwan, kuna kamera. They're recording live. Can you guide people please? Please guide them. So, afwan, kuna watu wanatuona live, kwa hivyo sikutaka wazima. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa aqimi salata li dhikri, simamisheni swala ili mupate kunitaja. Sasa nyinyi mnaposwali mjue kwamba lengo ni kumtaja Allah. Bimaana wewe ukikaa mahali ukisema subhanallah subhanallah, haiza kuja mtu akakusumbua, haiza kuja mtu akakusalimia, lakini ukiwa ndani ya swala wamtaja Allah and no one is interrupting you. Wa aqimi salata li dhikri. Katika malengo ya sisi kusimamisha swala ni kupata khushu', qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Katika sababu ya sisi kusimamisha swala na malengo ni kwamba Qur'ani au swala itabadilisha mwenendo wetu, itabadilisha mwenendo wetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala itakusaidia uweze kushindwa kufanya maovu, it will guide you, itakuongoza na itakuhifadhi usiangukie makosa. Kwa hivyo kila ibada iko na malengo. Miongoni mwa malengo ya ibada ya zaka mathalan, tumeambiwa tutoe zaka. Malengo ya swala ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda hii si maudhui yetu. Ibada ya zaka pia iko na malengo. Miongoni mwa malengo ya ibada ya zaka au sadaka ni mtu kuweza kujifaa au kuweza kufanya khairi au kuweza kujinufaisha atapoingia kaburini. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba sadaka unaitoa itakufaa ukiingia kaburini. Hasa hii sadaka umeitoa si kwa ajili ya duniani peke yake, umeitoa kwa ajili ya kaburini, unapoingia kaburini upate kuhifadhika. Kadhalika katika malengo ya sadaka ni sababu ya watu wasiokuwa na mali wapate kula na wapate njia. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba haya mali inapochukuliwa unapompatia mwingine, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, ni kwamba pesa ipate kuzunguka, isikae katika pote moja, isikae katika familia moja, isikae katika kundi moja. Hii pesa ipate kuzunguka kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili hii pesa isibakie katika kundi fulani, hii mali pia iwafike wengine, na pesa ikirotate basi maisha itakuwa sawa. Wale ambao hawana watakuwa na mali watanunua, na wale wenye biashara wenye mali bidhaa zao zitanunuliwa, na hivi ndo hali inavyokuwa. Lakini watu wakikosa mali, watu hawapati kuendelea. Katika malengo ya sadaka na zaka ni kwamba mali isibakie kwa kundi fulani. Kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba hii sadaka na zaka unaitoa ni sababu ya kujitakasa, kujisafisha. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambiwa na Mwenyezi Mungu, chukua mali kutoka hao uwapatie wasiojiweza, na hii mali unaochukua kutoka kwao itakuwa chanzo ya wao kusafishwa, chanzo ya wao kutakaswa. Ndipo ulama wakasema katika njia humwomba msamaha Mwenyezi Mungu, umemkosea Mwenyezi Mungu na watafuta upate kusamehewa madhambi kwa makosa uliyofanya, miongoni mwa njia ya kufanya ni kutoa sadaka ili upate kujisafisha, ili iwe sababu ya kupata radhi za Allah na upate kutakaswa. Ayuha almu'minun, haya ni baadhi ya malengo ya zaka. Kwa nini tufunga? Why do we fast? Ulama wametaja kuna malengo manane, 8 goals why we fast, na hii ndio khutba yetu ya leo. Lengo la msingi ama lengo kuu zaidi ni kupata kuwa na uchamungu, taqwa Allah. Allah jalla fi ula bainisha kwa nini ametuamrisha tufunge. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah asema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, imekuwa ni lazima na ni faradhi juu yenu mupate kufunga kama ilivyokuwa lazima kwa wale ambao walikuwa kabla yenu miongoni mwa watu waliopewa vitabu katika Bani Israili. Na sababu ya mimi kuamrisha wao wafunge na nyinyi mufunge, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa na ucha Mungu, kuwa na takwa. Na takwa ni mambo mawili, hakuna zaidi. Takwa ni wewe kufanya vile Allah alivyokuamrisha na kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. Hasa ulama wakaulizana, mtu kuacha kula na mtu kufunga inamsaidia vipi kufikia takwa? Ulama wakasema rahisi sana. Kwa sababu gani? Kwa nini mtu afunga? Mtu epukana na kula, yajinyima chakula ili hali ana uwezo wa kula na ili hali ana njaa, ajinyima kunywa ili hali ana uwezo wa kunywa na pia ana kiu, bado yajinyima. Ana hamu na mke wake, akuwa ni mwenye kujizuia, hawi ni mwenye kuingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Yote haya ulama wasema inamtrain mtu na kumweza kumpatia malezi mwanadamu ajue kuacha kitu kwa ajili ya Allah. Wajua kuacha kitu kwa ajili ya Allah. Yule aliacha chakula ana njaa na ana chakula kwa friji, lakini hali kwa sababu Allah amemwamrisha asile, mtu kama huyo hashindi kuacha mali ya riba, hashindi kuacha kula mali ya dhulma. Aliyeacha kunywa maji na yuwasikia kiu mpaka koo imekauka, akasema la, madamu Allah hajaniruhusu mpaka ifike magharibi, basi mtu kama huyo hashindi kuacha kunywa pombe, hashindi kuacha kuvuta sigara, hashindi kuacha kutumia madawa ulevi, hashindi madamu ameacha. Yule ambaye hajamkaribia mke wake ili hali amemwoa kwa halali, alimposa kutoka familia yake, akafunga nikah, akatoa mahari, yote haya amefanya na ana hamu naye, akasema la, madamu sijaruhusiwa sitafanya. Aliyemwacha mwanamke wa halali hashindi kuachana na zina. Ndipo ulama wakasema takwa huja namna hiyo, bimaana Allah amejalia saum inakupatia malezi na training na mafunzo, wajua kuacha kitu kwa ajili ya Allah, na hapo utakuwa umeweza kuinyosha maisha yako kiasi cha kuwa kitu Allah akikwambia fanya wafanya, kitu Allah akikwambia wacha waacha. Kwa nini? Kwa sababu saumu na Ramadhani ishakupatia training, ishakupatia uwezo kupata kufahamu maisha yako. Hasa wewe kama mu'min, lengo la sisi kufunga ni kuwa na takwa, na hii takwa itapatikana pindi ukiwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na kuachana na makatazo yake. Ayuha almu'minun, katika faida ya taqwa, afwan, katika faida ya saum, ulama wakataja ni mtu, faida ya pili, isharu saim bi ni'mati llahi ta'ala alayhi, ni mtu aliyefunga ajue neema za Allah juu yake. Kivipi? Ulama wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba neema zake ni nyingi, lakini hii kukaa na njaa tena kwa khiari yako, ni wewe mwenyewe ndio umekubali. Kuna watu wanakaa na njaa kwa sababu hawana, na hii ya kuonesha kwamba kumbe hii njaa ninayohisi, kuna watu wanahisi hii njaa kila siku. Alhamdulillah, mimi leo nimekaa na njaa, na hii njaa yaniumiza tumbo, nimekaa na kiu ili hali nina uwezo wa kunywa. Fakaifa watu ambao waliokuwa katika ukame, sehemu ambapo hakuna mvua. Ukiangalia kabla mwezi mmoja uliopita, hali ya anga na namna ilivyokuwa kiangazi, hali ilivyokuwa mbaya, watu wanakosa maji, watu wanakosa mvua. Hasa wewe wasikia kiu kwa muda mchache. Kuna watu wanaishi maisha hii kila siku. Ndipo ulama wakasema miongoni mwa malengo ya saumu ni mtu kujua neema za Allah alizompatia. Wajiona huna, basi kuna watu wanapitia hali hii kila siku. Kuna watu wanapitia hali hii miezi nenda miezi rudi, utaona mtu hana mbele hana nyuma. Ulama wakasema miongoni mwa malengo ya saumu ni mtu kujua neema za Allah juu yake. Ayuha almu'minun, katika miongoni mwa faida ya saumu, ulama wanasema kando na kukumbuka neema za Allah ni mtu kupata kuwahurumia wasiojiweza. Ukiwa ni mwenye kufunga, maadamu ushajua neema ya Allah na ushajua neema Allah aliyokupatia iliyokuwa nayo katika maisha yako, basi itakupatia hatua ya pili, nayo tunakuja katika malengo ya saumu ya tatu, inakuwa sababu ya wewe kuwa na huruma na wasiojiweza. Ayuha almu'minun, Al-Imam Ibn Rajab rahmatullahi alayhi asema, mmoja katika wema aliyotangulia aliulizwa, lima shuria siyam, kwa nini Allah ametufarawishia saumu? Qala, akajibu huyo msomi akasema, liyadhuqa alghaniyu ta'ma aljui fala yansa aljai', ili yule mtu aliyekuwa na mali ahisi njaa ni nini, ili mpaka baada ya Ramadhani akiona mtu ana njaa atakuwa na huruma juu yake. Kwa sababu gani? Amepitia na yajua maana ya njaa. Ayuha almu'minun, hii ibada tukufu ya saum Allah subhanahu wa ta'ala amejalia inakuwa ni chanzo cha wewe kuhisi wale wasiojiweza, uweze kuishi katika hali yao, uweze kujua maisha yao. Kisha maadamu ushahisi, basi wewe itakuwa ni sahali kuweza kumsaidia asiyojiweza. Ulama wakabainisha wakasema, katika malengo ya saum ni mtu kutambua neema za Allah. Katika malengo ya saum ni mtu kuwa na huruma na watu wasiojiweza, kwa sababu wajua shida ya kutokuwa na chakula ni nini maana yake. Ayuha almu'minun, kuna mama mmoja ambaye alikuwa akisaidia wasichana ambao walikuwa na shida. Akaulizwa, huu mama ana huruma sana, yasaidia wasichana ambao wanaoteseka katika maisha. Baadaye alipoulizwa ni kwa nini, akasema, mimi nimeleleka kwa tabu bila mama, nimelelewa na mama kambo, na nimejua mtu maisha huishi bila ya mama, na mateso niliyopitia najua. Hasa nikiona msichana yoyote ambaye yopata tabu hana mama, mi husimama naye kwa sababu najua uchungu wa kutokuwa na mama. Ile experience inamfanya awe na huruma na mtu yoyote kwa sababu amepitia. Ndipo ulama wakasema, wakadhalika saum, ile experience ya kuwa na njaa inakusaidia uwe na huruma na kila aliyekuwa na njaa. Nyinyi mwafikiri kwa nini watu hutoa sadaka zaidi katika mwezi wa Ramadhani? Kweli tutatafuta ujira, kweli tutatafuta thawabu, kweli tutatafuta Lailatul Qadr, lakini kwa sababu Allah amejalia tuahisi uchungu wa watu wasiokuwa nayo. Malengo ya saumu ya nne ni kwamba upate kumshinda shaitani, upate kumshinda shaitani. Wewe kama mwanadamu una adui ambaye amekuandama. Adui huyu hakutakii khair na hawi ni mwenye kukuacha, yuko na wewe katika kila hali, Na yukuandama katika kila hali, na yukuandama kila wakati. Hasa huyu ambaye kila saa yuko na wewe, kila sehemu yuko na wewe, kila wakati yuko na wewe, kwa kila jambo lako amesimama na wewe, yote ni kufanya wewe umkosee Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza namna shetani hufanya kazi. Kama vile mishipa ya mwili wako damu inavyotiririka, basi shetani pia huingia katika mishipa yako. Ndio maana daima na abada yakupatia fikra mbaya, wasiwasi na mawazo mbaya. Yuko karibu nayo, yuko katika mishipa. Umm al-Mu'minin Safia radhiyallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja ametoka outing, tunaweza kusema labda alikuwa akitembea na mke wake. Hasa masahaba wakipita kichochoroni wameona Rasul amesimama na mwanamke, na wanajua wake zake wote, lakini hawajui kwamba huyu aliolewa juzi juzi. Safia aliolewa baada ya vita vya Khaibar. Madamu hali ni hiyo na Rasul alimuona, watu wa Madina hawamjui kwamba huyu ni mke wake. Masahaba kadhaa walipomwona Rasul yuko kichochoroni yuko na mwanamke, wakachukulia wakakimbia. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaita. Aliposikia kwamba wengine ndo wakakimbia kabisa, Rasul mbio naye akaenda akawashika akawazuia, akamwambia sikizeni, huu ni mke wangu Safia, msione mimi nafanya mambo mengine, huu ni mke wangu Safia. Wakasema ya Rasulullah, wallahi hatuwezi kukushuku ya Rasulullah. Akaambia najua hamwezi kunishuku, lakini najua shetani baada nyinyi kutoka hapa atawaambia nini, yapita katika mishipa yenu. Akasema ash-shaytanu yajri min ibni adam majra dam, shetani yapita katika mishipa yenu ya damu. Ukitoka hapa najua shetani atakupatia. Mimi sina shida na nyinyi, lakini nina shida na ile wasiwasi shetani atakaopatia. Kwa hivyo ndio maana naambia huu ni mke wangu, she's my new wife Safia. Mimi sivyo asa Rasulullah, hatuna shaka na ambia la, lakini najua shetani atawaambia nini baada hapa. Ulama wakasema, asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, madamu shetani yopita katika mishipa, katika njia ambazo shetani hupata nguvu ni mtu akiwa ameshiba na amekula. Na mtu akishiba kila mishipa yanapanuka kwa sababu damu iwe nyingi ili chakula ipate kusagika. Na mishipa ikipanuka ndo shetani naye hupata chanzo. Ndo maana mtu akishiba, na mfano mkubwa ikiwa umeshiba salatu tarawih, mtu akishiba mawili yanapatikana, wa kuwa mvivu katika kufanya kheri na inakuwa ni sahali kufanya shari. Mtu akishiba ndio yotafuta miraa, mtu akishiba ndio yotafuta kwenda kuzini. Lakini na pia mtu akishiba huwa na uvivu, salatu tarawih yashindwa kuswali. Kwa nini? Mishipa imepanuka na shetani imepata nguvu zaidi. Ndipo ulama wakasema miongoni mwa malengo ya sisi kuamrishwa kufunga ni ile mishipa shetani anayopitia ifanywe ndogo ili asitushinde. Faida ya tano au katika malengo ya tano ya saum ni kwamba sisi kama wanadamu, kando na shetani kutusumbua, pia nafsi na matamanio ya nafsi inatusumbua. Shahwa, mwanadamu wewe una shahwa, una matamanio, na hii shahwa kuna njia kuweza kuidhibiti. Kuna wengi ambao wanakuwa ni wenye kushindwa kudhibiti shahwa zao, na shahwa imekuja aina nyingi, lakini ninayokusudia hapa ni shahwa ya tupu yako, tupu yako. Kuna watu wameshindwa kuzuia shahwa ya tupu yao, ndio maana watu huingia katika zina, huingia katika machafu, hutumia mikono yao. Haya yote ni shahwa kuwa juu. Hasa hii shahwa utaishinda vipi? Ndipo miongoni mwa malengo ya saum ni mtu kuweza kuidhibiti shahwa yake. Katika mji wa Madina, kijana mmoja barobaro ambaye hakuwa na pesa ya kuoa na shahwa imemzidi, na amepata binti, aweza kufanya na yule binti, wamekubaliana. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo wa kuoa na nina binti mmempata na tumeridhiana, na mimi sina njia nyingine, kwa hivyo naomba unipatie ruhusa nifanye zina. Masahaba walikuwa pale waliinuka kwa hasira, huna adabu wewe, maneno gani kuzungumza mbele ya Mtume? Rasul akamwambia mwache, najua shida yake kwa kijana, shahwa ni nyingi. Madamu hali ni hivyo, Rasul akamwambia Hayo unayofanya ni machafu kweli, uko na shahwa, uko na hamu, lakini there is a way out, there is a way out, kando na zina. Hasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwombea mwanzo, akamkinaisha, umweleza kwamba hili jambo si sawa. Kaambia hivi, ukifanya huridhii mtu kumfanya mamako. Wewe utaridhia mtu kuzini na mamako? Utaridhia mtu kuzini na dadako? Utaridhia kesho ukioa mtu aje kuzini na mke wako? Utaridhia mtu kumfanya machafu mke wako? Na Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi asema manzana yuzna bihi, manzana yuzna bihi. Wewe ukizini na watu, ngojea hilo deni utalilipa, na wewe kuna mtu atakuja kuzini na wako. Manzana yuzna bihi. Na akasema hii ndo sunna yajulikana kwa kila mtu aliyekuwa mzinifu asiyemtubia Mwenyezi Mungu akabakia pale pale kuharibu wasichana watu, ni deni atalilipa. Rasul akamwambia hii ni deni, wewe utaridhia mtu kumfanya mamako? La. Pia watu hawaridhii. Utaridhia mtu kumfanya mke wako? La. Utaridhia mtu kumfanya binti yako? La. Utaridhia mtu kumfanya machafu dadako? La. Haya ni machafu, usifanye. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwinusha, akachukua mkono wake akapiga kwa kifua, akasema Allahumma tahir qalba wa hassin farja waghfir dhanba. E Mola, hii moyo wake hii machafu ameyapenda yatoe, mtakase, msafishe moyo wake. Wa hassin farja, na hifadhi tupu yake, asiingize mahali ambapo si halali. Waghfir dhanba, na msamehe madhambi yake. Baada ya kumkinaisha, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo na suluhisho kwa mtu yoyote ambaye shahwa yake, matamanio ya kijinsia iko juu na hana suluhisho, hana mke, hana njia halali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi mabarabara, yeyote kati yenu ambaye ana uwezo wa kuoa aoe. Kwa nini? Kwa sababu itamsaidia iweze kuhifadhi macho yake, asiwe ni mwenye kurusharusha macho sehemu ambapo Allah hajamruhusu, na itamsaidia iweze kuhifadhi tupu yake asiingize sehemu ya haramu. Waman lam yastati', na yule ambaye hawezi kuoa, fa alayhi bisawm, ashikamane na saumu, afunge mchana. Fa innahu lahu wija, kwa hakika itavunja ile hamu ya shahwa na matamanio. Ulama wakasema, kiwemo Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi, asema hapana shaka ya kwamba wengine huenda wakauliza, mbona mimi nikifunga ndo nazidi, mbona mimi nikifunga ndo hali inakuwa mbaya zaidi? Akasema Imam Ibn Hajar kujibu swali hili akasema, as-sawmu qami'un li shahwati nikah wastushkila bi anna as-sawmu yazidu fi tahyij al-harara wa dhalika mimma yuthiru ash-shahwa lakin dhalika inma yaqa'u fi mabda'i al-amr fa idha tamada alayhi wa'tadahu sakana dhalika wallahu a'lam. Wengine wakauliza, sisi tumeambiwa tufunge, mbona tukifunga ndo hamu huzidi zaidi? Akasema naam, hapo ni mwanzo mwanzo, lakini yule ambaye akizoea saumu, ile saumu itakuja itaizima ile joto na hamu ya shahwa. Hasa ulama wakasema miongoni mwa faida ya saumu ni mtu kuweza kuishinda shahwa yake. Hiyo niyo ni faida ya tano. Tumesema malengo nane. Tumesema taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba 2, kujua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni mtu kupata kuwahurumia kwa sababu amehisi kutokuwa na, amehisi njaa ni nini, inakuwa ni yenye kumsukumia mtu kuwa na huruma na watu wasiojiweza. Miongoni mwa malengo ni kuweza kumshinda shaitani, na miongoni mwa malengo ya saumu ni mtu kuweza kuidhibiti shahwa zake. Haya ni malengo matano. Malengo ya sita na ya saba na ya nane. Ama malengo ya sita ya saumu, saumu imekuja kuweza kukutengeneza wewe katika tabia yako, akhlaqi yako. Mwanadamu ana tabia ambazo si nzuri. Miongoni mwa tabia ambazo si nzuri mtu kuwa nayo ni tabia ya kukasirika ovyo ovyo na hasira isiyokuwa na msingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba saumu ni sababu ya mtu kuweza kuwa train aweze kubadilisha tabia mbaya aliyokuwa nazo. Miongoni mwao ni tabia ya mtu kukasirika ovyo ovyo, mtu kutukanana ovyo ovyo, mtu kupigana ovyo ovyo, kitu kidogo maneno, kitu kidogo ngumi, kitu kidogo vita. Saumu imekuja kuweza kukutengeneza uepukane na tabia hizi mbaya.
Rasul sallallahu alaihi wasallam atubainishia mambo ambayo tutakana tufanye ikiwa tumefunga. Asema sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, as-siyamu junna, saumu ni kinga, ni ngao, ni ngao, bimaana kinga ni shield, ni shield. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatala falyaqul inni mru'un sa'im. Saumu imekuja kukubadilisha wewe tabia zako. Saumu imekuja kukutengeneza wewe tabia zako. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, asiyamu junna, saumu ni ngao, ni kinga. Kisha akasema wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na ikiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asiwe ni mwenye kutukanana, wala yaskhab, asiwe ni mwenye kupiga fujo, kupiga makelele kwa hasira. Fa in sabahu ahad, fa in sabahu ahad. Sasa wewe ukiwa umefunga, epukana na kutukanana, epukana na kupiga makelele. Sasa wewe usiwe ni mwenye kuleta shari. Je, ukichokozwa? Pia ukichokozwa, asema sallallahu alaihi wasallam, fa in sabahu ahad, amekuja mtu amekutukana, au qatalahu, ama amekuja mtu kukupiga, ataka vita na wewe, falyaqul, amwambie inni mru'un saim, mimi nafunga bwana, sitaki shida, nafunga, usiniharibie simu yangu. Hiyo ndio mwelekeo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu ya kutukana, mtu amekuja kukupiga, mtu amekuja kukuletea tabu, Ar-Rasul akwambia angalia kando, mwambie inni mru'un saim, mimi nafunga, usiniharibie ibada yangu, usiniharibie saumu yangu. Saumu imekuja kubadilisha dhamira yetu, na hii ni katika malengo ya saumu ya saba. Katika malengo ya saumu ya sita, ya saba ni kuweza kukuwaleta Waislamu pamoja. Waumini duniani wanapokuwa ni wenye kufunga na wanapokuwa ni wenye kufungua, ni sababu ya kuonesha umoja wetu kama ummatu Muhammad. Hasa katika malengo ya saum, dunia nzima watu wanafunga pamoja. Ramadhani ikiingia duniani, watu hata wasiokuwa Waislamu wamejua Ramadhani ni nini. Watu wasiokuwa Waislamu wamejua umoja wa Waislamu. Yaani dunia nzima Waislamu wote wanakaa na njaa. Naam, ni kuonesha umoja wetu. Na dini hii imekuja kuonesha umoja wetu. Sote tunaposwali tunaelekea sehemu moja, qibla, tuelekea Baitullahil Haram. Sote ikifika mwezi wa Ramadhani, hakuna Waislamu wa nchi fulani wanafunga Shaabani na wengine Ramadhani yao ni Rajab. Sote ikifika mwezi wa 9, ummatu Muhammad twafunga. One direction. Qur'ani yetu ni moja, qibla yetu ni moja, mtume wetu ni moja, ni mmoja sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini khilaf? Na somo imekuja kuonesha umoja wa Waislamu, imekuja kuonesha umoja wa Waislamu ya ikhwan. Katika malengo ya somo, ulama wakasema ni kuonesha kwamba kuanzia sehemu jua linapoanza east, ukienda New Zealand, Fiji, wanasema jua inaanza kuchomoka kutoka huko, ishuke mpaka Alaska, Canada, Alaska ishuke. Ummatu Muhammad, Waislamu wote mwezi huo wanafunga. Miongoni mwa malengo ya somo ni kuonesha nguvu zetu na umoja wetu. Ni vipi? Ni vile tu sisi Waislamu hatujatambua umoja wetu namna inavyokuwa na nguvu, lakini kwa sababu ya kutojifahamu na kwa sababu ya sisi kutoshikamana na kamba ya Allah na sunna, na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume, kwa sababu ya sisi kutokuwa pamoja na kushikamana kwa msingi wa Qur'ani na sunna, ndipo maadui wameweza kutushinda. Lakini sisi kama Waislamu umoja wetu utadhihirika wakati utakapokuwa tumeshikamana kwa msingi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni katika malengo ya saumu ya saba, kuonesha umoja wa ummatu Muhammad. Hakuna Waislamu ambao unafunga mwezi tofauti, sote tutafunga mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu wa siyami shahri Ramadhan. Lengo au makusudio ya mwisho nitakayotaja, tumesema nitataja malengo 8. Yapo malengo mengine, kufunga ni sababu ya kusamehewa madhambi, kufunga ni sababu ya kupata khair, lakini sikutaja hayo. Lakini ya mwisho nitakayotaja miongoni mwa malengo ya saum ni kupata afya katika mwili. Allah amejalia kwamba Ramadhani inapofika hii tumbo yasaga chakula, lakini kuna wakati atakana hii mashine ya tumbo ipumzike. Hasa unapokuwa ni mwenye kukaa na njaa, inaleta afya katika mwili wako.
Na inazidisha damu katika moyo wako, inapiga vizuri, inakuwa ni sababu ya wewe tumbo kupumzika, pancreas kupumzika, kidneys kupumzika, inakuwa sababu ya kupunguza mafuta katika mwili wako, inakuwa sababu maadamu wewe hujala, ile energy ambayo ulioweka mwili wako, mafuta iliyoweka sasa inabidi mwili ianze kutumia mafuta iliyokuwa katika storage, na mafuta ya mwili wako inapungua. Saumu iko na faida ya afya, yapumzisha mashini ya tumbo inaposagika, yapatia moyo nguvu, kwa sababu damu yote inaingia kwa moyo. Inasaidia mtu katika mawazo na fikra, kwa sababu ulama wanasema ukitaka kumdhuru mtoto wako awe mjinga, awe balid, awe dunderhead, haelewi kitu, we kila saa mshibishe mtoto wako, mshibishe. Atakuja kusoma lini Qurani? Hata hifadhi shule, hata kuwa ni mwenye kusoma vizuri. Kwa nini wafikiria watoto maskini they are bright? Why do you think they are bright? Kwa sababu ile chakula ingeenda kusaga tumbo, inaingia katika akili. Ulama wakasema miongoni mwa faida ya saumu ni mtu kupata afya katika akili yake, katika moyo, katika mashini ya tumbo, katika figo. Allah amejalia wapumzisha mwili wako na damu yafika sehemu ambapo labda ilikuwa haifiki kwa wingi. Ndio maana mtu anapofunga damu huwa zaidi katika moyo. Na ukitaka mtoto wako awe mjinga, hafahamu kitu, we kila saa mshibishe tu, juice mpatie, fruit mpatie, ice cream mpatie, huyo mtoto hasomi Qur'ani wala hasomi shule, dandahe, haelewi kitu. Na wewe ndio sababu anavyosema ulama, inafanya mtoto awe balid, awe mjinga, si ati kwamba hana akili, lakini kwa sababu atafikiria nini? Damu yote kwenye kwenda akili inaenda kwa tumbo kwenda kusaga. Ndipo ulama wakasema miongoni mwa faida ya saumu, Allah amejalia kwamba ni chanzo cha wewe kupata afya katika mwili wako, na hakuna watu wenye afya kama watu ambao wanaomwabudu Allah kisawasawa. Sisi hatufungi kwa ajili ya afya, tunafunga kwa sababu Allah ametuamrisha, lakini tukifuata amri hiyo khairi hizi zote zapatikana. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumefikia malengo haya, malengo ya takwa, kumcha Mwenyezi Mungu; la pili, lengo la kutambua neema ya Allah; ya tatu, lengo ya kuwa na huruma na watu wasiojiweza; la nne, kuweza kumshinda shaitani anayepita katika mishipa yetu; la tano ni mtu kushinda matamanio na shahwa zake; la sita ni chanzo cha mtu kubadilisha tabia yake, asiwe ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, na akitukana ukichokozwa pia asiwe ni mwenye kuchokozeka, atulia kama maji ya mtungi bila kutumbuliwa. La saba ni mtu kuonesha umoja wetu kama ummatu Muhammad. Mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu kote duniani wanafunga, na pia miongoni mwa malengo ya somo ni mtu kupata afya katika mwili wake. Haya ni baadhi ya malengo ambayo baadhi ya ulama wametaja, lakini kuna mengi ambayo hatujui, Allah yajua. Kuna mengi ambayo hatujataja kama mtu kusamehe madhambi, na kuna mengi yaliyofichika, lakini Allah asema wama utitu min alilmi illa qalila, yale elimu mliopatia ni kidogo tu, lakini najua somo ina malengo zaidi ya haya, lakini hizi 8 zatosha naona, na tuendelee kufunga, na biidhnillah tutaanza kufunga 6 baada ya Eid, ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia umefunga Ramadhani. Asema sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'a sittan min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Asema sallallahu alaihi wasallam, anayefunga mwezi wa Ramadhani kisha baada ya Ramadhani akafatiliza kufunga sita, akafatiliza kufunga sita katika mwezi wa Shawwal. Leo ni tarehe 1 Shawwal kulingana na mwandamo kimataifa. Ikiwa leo ni tarehe 1 Shawwal, basi leo hufai kufunga, ni Eid. Basi baada ya hapo, kesho kutwa, kesho waweza kuanza kufunga siku 6 za Shawwal, na ukiwa ni mwenye kufunga hizi siku 6 pamoja na hizi siku 30 ambao uliofunga, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ukifika siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kupewa thawabu ya mtu aliyefunga mwaka mzima. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwaka huu kalenda ya Kiislamu 1447, sio mwaka 1447 umefunga Ramadhani ukaongeza siku 6 Shawwal, ukifika siku ya Kiyama waambiwa wewe una thawabu ya mtu aliyefunga kila siku 1447. Kwa nini ukose kufanya hii khair? Kwa nini upitwe na hii khair? Siku 6 ongeza siku 30 hiyo. Ikiwa umekuwa ni mwenye kufunga, endelea kufunga kila Jumatatu, Alhamisi, siku 3 kila mwezi. Haya ni katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea na ametuamrisha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، لله في أمره مقاصد، وللعباد لها مقاصد. ومن مقاصد الصلاة أظهر الله سبحانه وتعالى بعضها، واستنبط العلماء جزءا منها. من مقاصد الصلاة تحقيق عبودية الله لله وإقامة لذكره، قال تعالى: وأقم الصلاة لذكري. ومنها تهذيب السلوك لابن آدم، قال تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ومن مقاصد الزكاة أن تكون صادرة عن طيب نفس لا يخاجله تردد، وتحقيق العدالة، لقوله صلى الله عليه وسلم: تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم. ومن مقاصد الزكاة تطهير القلب وتزكيته، قال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. أيها المؤمنون، وللصيام مقاصد. قال تعالى: ومن أهم مقاصد الصيام تحصيل تقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المؤمنون، فالصائم الذي يمتنع عن المباحات أثناء صيامه من طعام وشراب وجماع تتربى نفسه على امتناع عن المحرمات في كل وقت وحين من باب أولى. ومن مقاصد الصيام إشعار الصائم بنعمة الله تعالى عليه، فعندما يصوم المسلم ويمتنع عن الطعام والشراب والجماع وسائر المفطرات، وحينئذ يتذكر نعمة الله تعالى عليه بوجود هذه النعم وتيسيرها له حال الفطر، فيشكر الله تعالى على نعمه التي لا تحصى. قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ومن مقاصد الصيام تذكير الصائم بإخوانه الفقراء والمساكين، فإن الصائم إذا شعر ألم الجوع والعطش يتذكر إخوانه الفقراء والمساكين. قال الإمام الكمال بن همام رحمة الله عليه: الصوم ثالث أركان الإسلام بعد لا إله إلا الله محمد رسول الله والصلاة. شرعه سبحانه وتعالى لفوائد أعظمها كونه موجبا أشياء، ومنها كونه موجب للرحمة والعطف على المساكين. إنه لما ذاق ألم الجوع في بعض الأوقات ذكر من هذا حاله في عموم الأوقات، فتسارع الرقة عليه. قال الإمام ابن رجب رحمه الله: سئل بعض السلف لما شرع الصيام؟ فقال: ليذوق الغني طعم الجوع فلا ينسى الجائع. ومن مقاصد الصيام: الصيام فيه قهر للشيطان، وذلك أن وسيلة الشيطان لإغواء بني آدم هي الشهوات، وتقوى هذه الشهوات بالأكل والشرب، والصيام يضيق مجاري الدم فتضيق مجاري الشيطان فتسكن وساوسه ويقهر بذلك. فعن صفية أم المؤمنين رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولا ريب أن الدم يتولد من الطعام والشراب، وإذا أكل أو شرب اتسعت مجاري الشيطان الذي هو الدم، وإذا صام ضاقت مجاري الشيطان. ومن مقاصد الصيام كسر حد الشهوة. إن الصيام يكسر حدة الشهوة، وبالمداومة عليه تحصل لدى المسلم الاستقامة وغض البصر والبعد الشاب الأعزب الذي لا يستطيع الزواج. قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. رواه البخاري ومسلم. وإن أثر الصيام في كسر حدة الشهوة قد لا يحدث في بادئ الأمر، بل بعد مدة من الصيام. قال الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله: الصوم قامع لشهوة النكاح، واستشكل بأن الصوم يزيد تهييج الحرارة، وذلك بما يثير الشهوة، لكن ذلك إنما يقع في مبدأ الأمر، فإذا تمادى عليه واعتاده سكن ذلك، والله أعلم. ومن مقاصد الصيام: الصيام مدرسة خلقية. إن الصيام مدرسة الخلقية الكبرى يتدرب فيها المؤمن على خصال كثيرة، فهو جهاد للنفس ومقاومة للأهواء ونزغات الشياطين التي قد تلوح له، ويعود المسلم على خلق الصبر، ويعلمه النظام والانضباط. أيها المؤمنون، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. جاء في هذا الحديث عن الرفث والصخب والجهل، والرفث في الحديث يعني الكلام الفاحش، وتأتي الرفث بمعنى الجماع. وأما الصخب فهو الخصام والصيام، وأما الجهل فهو فعل أفعال الجهال من السفه والاعتداء على الغير بالقول والفعل. أيها المؤمنون، ومن مقاصد الصيام توحيد صف المسلمين. الصيام يوحد مشاعر المسلمين. إن الصيام يوحد مشاعر المسلمين، فالكل صائم وفق منهج تربوي واحد، من أقصى الأرض إلى أدناها، غني وفقيرها، أبيضها وأسودها، عربها وعجمها، الكل متمثل لأمر الله تعالى. ومن مقاصد الصيام يكسب البدن الصحة والقوة. أثبت العلم الطب أن للصيام فوائدا صحية كثيرة، فهو يعمل على إزالة السموم من الجسم، ويريح الجهاز الهضمي، ويساعد على علاج الالتهاب، ويعمل على خفض مستويات السكر في الدم، ويساعد على زيادة حرق الدهون، وهو مفيد لمرضى ارتفاع ضغط الدم، ويعزز الجهاز المناعي، ويعمل على تنقية الكلى والمسالك البولية، ويساعد على خفض الوزن الزائد، ويقي الجسم من الحصوات والرواسب الكوليسترولية والزوائد اللحمية الأكياس الدهنية، ويحفظ أنسجة الجلد، ويقي من الأمراض الجلدية. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل تلاوتنا وتقبل ركوعنا وسجودنا وتوبتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.